Mamlaka huru ya usimamizi wa polisi ya IPOA inapania kuanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa wawili wa polisi kisiwani Lamu kwa madai ya kumuua mshukiwa wa mihadarati. Haya yanajiri baada ya maafisa hao kudaiwa kumnyonga na kumuua Miji Mohamed Abud baada ya kumfumania na dawa za kulevya aina ya heroin. Akizungumza kisiwani Lamu, mwenyekiti wa mamlaka huru ya usimamizi wa polisi ya IPOA Anne Makori amesema uchunguzi huo utafanyika katika kipindi cha muda wa wiki 2 iwapo hautatatizika. Aidha, wakazi kisiwani Lamu wamehimizwa kushirikiana na IPOA kwa kudumisha amani wakati wa uchunguzi huo.
Imani ya kwamba kama IPOA tutafanya uchunguzi, na tuko na history ya visa vya aina tofauti tofauti zinahusisha wananchi wa nchi na askari polisi, na tumeweza kufanya uchunguzi na kukamilisha na haki kutendeka. Historically tuko na history ya kufanya kazi independent, very thorough, na kufanya pendekezo ama recommendations inavyofaa.
IPOA imeanza uchunguzi na promise ambayo ametupatia wao ni after 2 weeks. Waweza pengine ni 2 weeks ama ikaongeza siku mbili tatu, lakini wametuhakikishia kwamba watafanya uchunguzi wa kina na haki itapatikana. Sasa nawaambia familia ya victims na jamii ya Lamu kwa jumla, tuwe na utulivu, tuhakikishe kwamba tumeweka amani na haki itapatikana. Polisi pia na wao wajue kwamba mwananchi nao una haki zake. Ikiwa mtu yoyote ameweza kufanya jambo kinyume na sheria, wasichukue hatua mikononi mwao, wamshike na kupeleka kotini, na koti ndio litoe uamuzi kama mtu ni mkosa, na koti iamue mtu atachajiwa kosa.
Tuangazie masuala ya siasa ambapo mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri